Mimi naitwa Alois Kwezi, ni mbunge wa jimbo la Kaliua. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu uongozi wake ni uongozi ambao umeruhusu demokrasia, na Chama cha Mapinduzi pia ni chama ambacho ndio chama mama, ndio chama chenye dira, ndio chama chenye ilani na ndio chama kinachoaminika. Kwa hiyo lazima tuoneshe demokrasia kama watu ambao ni watu wa Chama cha Mapinduzi, na hiyo unayoiona kwanza ni reflection, inaakisi kwamba ni jinsi gani ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna demokrasia. Kwa nafasi moja kugombewa na watu 71 kwanza ni jambo jema, lakini linaonyesha competition ndani ya chama kwamba tuna kwa kweli hapa yani chama kinakuwa na uwanda mpana wa kumpata mtu ambaye ni sahihi zaidi. Kwa mimi niwashukuru wenzetu wabunge na watu hata ambao sio wabunge walioona kwamba wanatosha kujaribu jukumu hilo. Ni jambo jema. Mimi naamini chama makini, Chama cha Mapinduzi kitawatendea haki na tutapata kiongozi ambaye ni sahihi. Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huu muda mfupi, mambo ambayo amejaribu kuyafanya, mimi naamini kabisa, kwanza yale madarasa tuliyoyajenga kwa muda mfupi, nimejifunza mambo makubwa sana. Kwanza katufundisha kwamba hivi kwa nini miradi mingine tunapopata hela huwa hatuwezi kuijenga kwa wakati mfupi na kuikamilisha. Jambo hilo mimi nimejifunza, na mimi na viongozi wenzangu wa jimbo la Kaliua wamejifunza. Sasa kitu kikubwa pale ni kwamba tunapokuwa na usimamizi na wa pamoja, teamwork kwenye mradi, na maana mradi utakamilika haraka na kwa wakati. Kwa jambo hilo nimejifunza, ni jambo jema sana. Ninaamini hata miradi mingine ambayo tutakuwa tumeitenga kwenye budget tutajifunza kuisimamia na kukamilisha kwa wakati kama tulivyofanya kwenye hii miradi ya madarasa. Lakini madarasa yaliyotakia ni mazuri sana. Yaani wapo watu wengine wanatamani kule vijijini hata wakafungie ndoa kwenye yale madarasa kwa sababu ni vitu ambavyo hawajawahi kuviona.
Okay.
Unaona eh? Wengine wanatamani wakapigie picha kwa sababu ni some sort of utalii. Na mimi mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii, niwahamasishe tu kwa kweli, madarasa yaliyojengwa ni mazuri kule vijijini, watu hata wengine hawajasafiri. Kwa hiyo ile anaenda tu pale anapiga picha na nini, ukiangalia status unaona, ukiangalia DP unaona, Instagram, kwenye mitandao mingine. Kwa kweli ni kitu ambacho ni unique sana. Lakini Mheshimiwa Rais namshukuru kwa sababu kwa tathmini yake ni kwamba anakwenda kwa vizuri na kwa kasi kubwa sana. Mimi naomba asikate tamaa, ile kasi alionayo aongeze kasi zaidi na zaidi. Sisi tunasimama naye kumshauri, sisi tunasimama kumuunga mkono, kwa sababu yale yanayofanyika wananchi wanaona kwa macho, na wananchi wa sasa hivi sio wanafiki. Wakikiona hiki hapo kitu kimejengwa, watu wanafurahi, wanamwombea na mambo yanaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nisimame naye na niendelee kusema kwamba serikali anayoiongoza imekuwa ni makini na yenye kasi zaidi, lakini kinachonipa raha zaidi ni kuruhusu demokrasia ambayo tunaiona ndani ya Chama cha Mapinduzi na pengine nje ya Chama cha Mapinduzi. Na jimbo la Kaliua kwa kweli ni kweli kama ulivyoanza kusema lilikuwa pinzani, ila kwa sasa jimbo hilo liko chini ya Chama cha Mapinduzi na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa muda mfupi tu wa mwaka mmoja, kwanza kabisa halmashauri yetu niseme kabisa inakwenda vizuri, kwa sababu katika ukaguzi wa mahesabu uliofanyika halmashauri yetu ilipata hati safi. Lakini pia kwa upande wa mapato, hivi tunavyoongea na wewe ni nusu mwaka tayari halmashauri yetu imekwisha kukusanya kwa 91% mapato ya ndani. Kwa hiyo tunaona halmashauri yetu inakwenda vizuri sana.
Okay.
Lakini toka nilipoingia tumepata karibu bilioni 2.2 ya kujenga hospitali ya wilaya, na hospitali ya wilaya iko hatua za mwisho karibu kwenye 92% hivi.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kwa mwaka mmoja kupata bilioni 2.2 sio hela ya mchezo kwenye upande wa hospitali ya wilaya, na hiyo ndio wananchi wanahitaji.
Naam.
Lakini kwenye sekta hiyo ya afya, jambo la pili kubwa lililofanyika, tumepata vituo vya afya.
Ndio.
Tumepata kituo cha afya Usinge milioni 500 ambacho kiko karibu na 98%.
Ndio.
Tumepata kituo cha afya Igagala milioni 250. Tunajenga jengo la OPD pamoja na maabara
Ndio.
kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kasi ya kwenda kwenye upande wa afya. Tumepata pia zahanati kama 4 ambazo tulikuwa na kama milioni 300 hivi. Sasa sio mbaya kwa kasi ya kuanza kwenye sekta ya afya, kwa sababu ndio sekta ambayo wananchi wanahitaji sana huduma, hasa kuhusiana na afya zao.
Ndio.
Lakini kupitia mapato ya ndani pia tumeanza kujenga kituo cha afya Ukumbi Siganga ambacho tumepeleka milioni 50 kupitia mapato ya ndani, na kwenye bajeti tumetenga, tunaendelea kukijenga kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo hayo yote ni malengo mazuri na mambo yamefanyika kwa mwaka mmoja. Hiyo ni miundombinu kwenye sekta ya afya.
Ndio.
Lakini kwenye sekta ya elimu halmashauri ya Kaliua na jimbo la Kaliua tumekwenda vizuri zaidi kwa sababu
Ndio.
kwenye sekta ya elimu kwanza tumefungua shule, tumejenga na tumefungua shule ya wanaita Dr. John Pombe Magufuli kwenye kata ya Kamsekwa ambayo sasa ina wanafunzi na shule inafanya vizuri kwa kasi ambayo inaendelea nao, usajili ni mzuri, na mwaka huu tunategemea watoto watakuwa tayari wamesha kuwa tayari kwenda shule kwa maana ya kuanza form 1.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna shule tunajenga kata ya Usenye tumepata milioni 470 ni mgao wa serikali, tunashukuru sana. Hiyo kata haikuwa na sekondari, lakini sisi wenyewe kwa mapato ya ndani kwa kushirikiana na wananchi tumeanza kujenga shule ya Mpanda Mlooka ambayo ni sekondari ambayo imefikia hatua kidogo, tunaenda kwenye kupaua majengo kama 4.
Ndio. Ndio.
Ipo shule nyingine inaitwa Kasungu na yenyewe tumeanza kwa mwaka huu pia kwa ndani ya mwaka mmoja, na yenyewe ina miundombinu kama majengo 4 pamoja na maabara 3 zinaendelea na ujenzi, tuko kwenye hatua ya finishing na yenyewe.
Naam.
Lakini tumeanza sekondari nyingine inaitwa Usimba. Kwa hiyo kuna sekondari kama 5 ambazo zimeanza kwa mwaka mmoja na moja inafanya kazi tayari.
Mm.
Kwa mimi naona hii kazi ni nzuri sana kwenye upande wa sekondari.
Naam.
Lakini kwenye upande wa madarasa sisi kupitia ile hela ya Uviko tumeweza kujenga madarasa 135 kwenye jimbo moja tu la Kaliua, kitu ambacho hakijawahi kutokea na kitu ambacho hatukukitarajia kabisa.
Mm. Da. Ndio.
Na nje ya hiyo madarasa 135 kupitia hela ya P4R kwa maana ya serikali kuu, kuna hela ilikuwa inakuja pamoja na hela za halmashauri na nini, tumejenga madarasa mengine 124. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja tumejenga madarasa 259.
Mm.
Madarasa 259 kwa mwaka mmoja, kwa kweli pamoja na maabara kama 8, ni kitu ambacho tunatakiwa kusimama na kumshukuru kwanza Rais, lakini pili tushukuru viongozi ambao wameweza kusimamia hii miradi vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sio miundombinu hiyo peke yake ambayo naweza nikaelezea, kuna miundombinu mingine ambayo tunaendelea nayo, hususan miundombinu ya ukumbi wa halmashauri tumejenga, tulipata milioni 250 huko vizuri, sasa unatumika na ni mzuri kweli kweli. Lakini jambo kubwa lingine tulilofanya, tulipata hela kwenye mambo ya barabara, miundombinu ya barabara pale Kaliua mjini hatukuwa na lami. Sasa tumeanza kujenga kilomita 2 za lami kupitia TARURA. Na hizo kilomita 2 hata ukifika Kaliua leo utaona tu tunaenda wako wanajaza kifusi tabaka la 3 kilomita 2.
Mm.
Kwa hiyo kasi inayokwenda ni nzuri, na kwenye budget tumeweka kuweka taa 100 sawa sawa na milioni 335. Kila jimbo lililetewa bilioni 1 kwanza, alafu tukaletewa tena milioni 500.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu tukapata bilioni 1.5 nje ya ile budget ya kawaida ambayo ilikuwa ni karibu milioni 752 kwetu.
Mm. Okay.
Sasa ile ilikuwa haitoshi, lakini baada ya kuongeza hizi hela zingine sisi kwetu imetusaidia, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, kwa mfano kuna barabara, mfano mimi kupitia ile hela bilioni 1 kwanza tumefungua barabara za vijijini, ile mishipa ya vijijini ya kiuchumi kutoka Kazarao kwenda Mpandamloka tumeweka pale, kuna mkandarasi barabara milioni 300, kutoka Usinge kwenda Maboha milioni 200, na Usinge kwenda Shela milioni 200, lakini kuna Zugimlole kwenda Igombe milioni 200 tena.
Okay. Mm. Mm.
Alafu tukasema na barabara za lami sasa pale mjini tukawa tumepiga.
Mm.
Kwa hiyo bajeti ya kawaida inaendelea kama kawaida, na hizo ninaweza kutajia ni zile ambazo ni hela ambazo ziliongezeka kutokana na Mheshimiwa Rais kutupatia kwenye kila jimbo.
Naam.
Sasa ushauri ni kwamba kama inawezekana ni vizuri sasa hii bajeti ambayo tumeenda nayo ya kufungua kijijini ikabaki kama ilivyo, hata Mheshimiwa Rais akaendelea kuangalia tu kwamba hivi nilipo hapa hivi wamefanya makubwa haya hapa.
Mm.
Sasa ipo sababu ya kuacha hivi, huu ndio uhalisia tunachokihitaji, kwa sababu tulichokirekebisha mwaka huu tukirekebisha, tutaendelea kufungua barabara zingine za vijijini ili mazao ya wananchi yaendelee kuuzwa kwa bei kubwa.
Mm.
Nishati ya umeme kwanza ni tumpongeze tu Mheshimiwa Rais kwa sababu mimi na vijiji 55.
Ndio.
Kwa mwaka mmoja tumeshapeleka karibu vijiji 22 umeme, havikuwa na umeme, tukabakiza vijiji 5.
Mm.
Lakini vijiji 5 vilivyobaki tulibakiza sehemu inaitwa Mtapenda, Ibumba, tukabakiza nani miti mitano, tukabakiza Mpanda Mlooka, tukabakiza Usinga. Sasa vile vijiji vilivyobakia hivyo 5 sasa hivi vina mkandarasi, nadhani ni Sengerema contractor.
Mm.
Sasa Vyote viko kwenye mkataba. Kwa hiyo sina kijiji hata kimoja ambacho hakiwezi kufikiwa na umeme. Vyote tayari viko kwenye mkataba na vyote vinatakiwa kufikiwa na umeme.
Okay.
Vitongoji vilivyopata umeme ni karibu 35. Kwa hiyo mimi naona hii kasi ni nzuri zaidi, kwa sababu Kaliua kwenye upande wa maji, kwanza tunachoshukuru cha kwanza ni kufikisha maji Tabora ya ile bilioni 627.
Mm. Mm.
Ule mradi wa maji kwa kweli umetusaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo na sasa hivi tunatarajia kuja kushuhudia usainiji wa utiaji wa saini wa mikataba kutoa maji Tabora kuja Urambo mpaka Kaliua.
Mm.
Hiyo ndio tunasubiri, yanaingia kwenye kijiji cha Usimba, na huo ndio utakuwa mwarobaini wetu.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi kwenye bajeti ya maji ni karibu hela zilizokuja ni karibu bilioni 4.4.
Okay.
Ukiangalia visima ni 22 ambavyo vinachimbwa bilioni 2.2.
Mm.
Ni visima tu kwanza hizo, lakini nje ya hivyo visima tayari kuna miradi ambayo kwa mfano kwenye kata ambayo mimi nimetoka inaitwa Kazaro, kuna mradi pale milioni 829. Kuna kata inaitwa Usimba na yenyewe na mradi wa karibu milioni 530. Kuna kata inaitwa Ibisi na mradi wa milioni 480. Sasa hii mikataba yote imeshasainiwa kwa maana ya kwamba tunategemea wakandarasi waendelee na kazi.
Mm.
Lakini kuna sehemu pale Kaliua mjini wanasambaza kahawa kuna milioni 500 na Usenye kuna milioni 500. Sasa haya lengo letu ni kuhakikisha wananchi wamepata huduma za maji. Bado wastani wa upatikanaji wa maji kwa kweli, maji safi na salama sio mzuri sana, ni wa wastani, lakini haya yote yakifanyika na yakakamilika, hii inayosema hii miradi pamoja na ule ukija wa Ziwa Victoria, kwa kweli hatutakuwa kabisa na shida ya huduma ya maji safi na salama.
Mm. Mm.
Ufaulu kwetu Kaliua sisi ni mzuri, kwenye shule nyingi zimefanya vizuri nyingi, na hii ni trend tu, kwa sababu hata mwaka jana mwaka juzi tumekuwa na ufaulu wake umekuwa ni wa kasi, sio kwa sababu tu labda akaja mbunge wa Chama cha Mapinduzi ya awamu hii, hapana, ila kasi mimi mwenyewe nimeikuta wanafaulu sana.
Mm. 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 Mm.
Alafu vijana wa Kaliua pia wana uwezo, kwa sababu kuna kijana mmoja ambaye alifaulu kutoka Kaliua kwenda Ilboru, ni miongoni mwa wale vijana wenye 10 bora.
Mm. Yeah.
Yupo bwana kijana mmoja mwenye jina la Madili pale namba 9, kijana wa 9 kitaifa.
Okay. Mm.
Ni mzaliwa wa pale kwetu, ametoka shule ya msingi pale vizuri, kaenda Ilboru lakini kafanya vizuri, ndio hivyo. Kwa hiyo hata shule pale ukiangalia wastani wanapopata 1, wanapopata 2, wanapopata 3 umekuwa ni mkubwa sana, zile zinapungua. Hizo ndio performance ambazo sisi tulikuwa tunazitaka, kwa sababu zamani kabisa mwanzo zile shule za kata zilikuwa unaangalia zinafeli wanafanya kwa sababu miundombinu. Sasa miundombinu imeboresha, hawana cha kusingizia. Na vijijini tunakula vyakula vya kutosha, tuna afya nzuri, ufaulu unakuwa ni mzuri kama kasi tunayo na uiona sasa hivi, na sisi ndio tunafanya vizuri kwa kweli katika mkoa wetu.
Mm. Mm.
Kwenye upande wa kilimo, kwanza niseme tu mwaka huu tumewahimiza sana tulime sana, lakini sisi tunalima sana tumbaku, na ukiangalia tumbaku tumelima vizuri, lakini kulikuwa na changamoto, kuna baadhi ya wakulima hawajalipwa na baadhi ya makampuni ikiwemo Grand Tobacco Limited, Majefa, hizo kampuni mbili au tatu hazijalipa vizuri wakulima, na tumeshawasisitiza kwamba wawalipe kwa muda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia hizo kampuni zinapochelewesha kulipa wakulima zinasababisha tayari hata mapato ya halmashauri yale mapato ya ndani yapungue, kwa sababu akilipa huko na sisi tunapata ile excess ile.
Mm.
Sasa jambo kubwa hapa tumeona tutambulishe kilimo cha michikichi mafuta, kwa sababu dumu moja, debe moja linauzwa 60,000, na sisi Kaliua ya michikichi nakubali sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa mwaka mmoja tuliwasiliana Mheshimiwa Bashe kipindi cha nyuma akatusaidia mbegu za michikichi ile ya miaka mitatu ile.
Okay. Mm. Okay.
Sasa sisi tumeshapanda michikichi 150,000 kwa mwaka mmoja, na sasa hivi tumeshapewa ile taaluma sasa ya kuweza kuotesha miche, tumeshafundishwa.
Do. Mm.
Kwa hiyo kina mama wako busy kule.
Mm.
Kwa hiyo swala la mafuta na products za mafuta kama sabuni na vitu vingine, sisi kwetu Kaliua litakuwa ni swala la historia, kwa sababu ni mazao ambayo tumelima sana.
Okay.
Lakini tumesambaza pia mbegu ya alizeti awamu ya kwanza wameleta kama serikali tani 6 ile mbegu ya serikali, kwa sababu serikali imetia ruzuku, ilikuwa inauzwa 3,500.
Ndio.
Ilipofika haikuchukua hata wiki ikaisha.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwamba kule dukani wakienda kwa watu binafsi wananunua kwa 7,000 kwa kilo.
Ndio.
Sasa tumeomba mahitaji watuongeze tena alizeti, kwa sababu mwaka huu mvua sio kubwa sana.
Mm.
Jambo hilo sisi kwetu linatusaidia. Na tunaomba nichukue nafasi hii kukiri kabisa kwamba Mheshimiwa Rais kwanza tunamshukuru kutuletea viongozi ambao wanatupa ushirikiano.
Mm.
Tuna viongozi wazuri sana na wachapakazi katika mkoa wetu wa Tabora. Mkuu wa mkoa yule Dr. Batilda Buriani kwa kweli ni kiongozi ambaye anatupa ushirikiano mkubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini sio yeye peke yake, ametuletea mkuu wa wilaya mzuri Bwana Chacha Matiko katika wilaya yetu ya Kaliua. Yule baba anafanya kazi usiku na mchana, anasikiliza kero, anatatua kero, yuko kwa kweli Mheshimiwa Rais hakufanya makosa yoyote. Tunamshukuru sana sisi wananchi wa Tabora na wa jimbo la Kaliua. Lakini kubwa zaidi hata mkurugenzi na timu yake yote kwa maana ya madiwani, viongozi wa chama, tunafanya kazi kwa ushirikiano. Na ndio maana kupitia ushirikiano ambao unafanyika sisi Kaliua unatuona tumekuwa kitu kimoja na maendeleo nayaona yanakwenda kwa kasi sana, ni kwa sababu ya kitu kikubwa, ushirikiano.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa maeneo mengine, kwa kweli ile migogoro inasababisha sana maendeleo yasiwepo. Kama kuna maeneo yenye migogoro, wana sababu ya kuja kujifunza katika mkoa wetu wa Tabora ambao tunafanya vizuri, na hususan wilaya yetu ya Kaliua. Wataona kabisa ule umoja na matokeo ambayo yanatokea. Kunapokuwa na amani, utulivu na kila kitu, basi.